Wakati
Sioni kama Yanga wana uhaba wao watu. Yupo Nungunungu, yupo Khalid Aucho. Kwa kama wanaongezea nadhani wa kimataifa sio wa ndani.
Yanga kufungiwa usajili, taarifa umeiona hii?
Nimeiona mchana wa leo, funga fungua, funga fungua, funga fungua. Imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Mimi nadhani hata Yanga washangai tena.
Aogope.
Yaani taarifa ziwashtui kabisa. Funga fungua. Wafanyakazi wa Yanga, timu ya Yanga, funga fungua imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Na hii yote inasababishwa na ufanisi, matokeo mazuri wanayoyapata. Hamna safari yenye mafanikio iliyokosa vikwazo. Ukiwa kiongozi bora lazima utapigwa mawe. Ukiwa una timu nzuri lazima utapigwa majungu. Fitina zikosi. Hizi ni fitina za mpira. By the way, ukihitaji kuandaa timu bora huwezi kuogopa hizi scenario za kufungiwa.
Kwa mantikio sio jambo la kutisha.
Sio jambo la kutisha. Yanga walihitaji kuandaa timu ya sasa. Kwa lazima huu bingwa mara tatu mfululizo walibomoa kikosi, wakajenga kikosi. Kwa unapokuwa unabomoa timu lazima haya mambo ya kupostiwa, si kufungiwa, uone ni part of your life.
Watu wa Simba wanasherekea sana, wanasema ndo nafasi ya ubingwa.
Hapana, Yanga wanalipa wanaendelea na usajili. Yaani sio kwamba wamefungiwa tu watu usajili. Walifungiwa dirisha dogo, wakalipwa wakasajili. Si ndio? So walifungiwa tena dirisha dogo. Kwa hiyo hii dirisha kubwa wamefungiwa, watalipa watasajili. Iko hivi, unasajili wachezaji sita. Watatu wabovu, watatu wazima. Unafanyaje?
Unaondoa bofu.
Unaondoa.
Msimu hivyo hivyo.
Wameanzisha tena propaganda za kuiba wachezaji wa watu.
Nasema mmeiba tena.
Tena kwa mchezaji akaibiwa.
Kagoma mmemchukua Yanga alikuwa anamtaka.
Sasa Kagoma yule, aise, Yanga akitaka mchezaji kwanza huwezi jua kama wanamtaka. Kwa sababu wale jamaa system zao ziko sealed sana. Hazilink. Taarifa zao hazivuji. Wakitaka mchezaji Yanga huwezi kujua kama Yanga wanamtaka, utaona tu wamemtangaza. Shanisoma. Kwa kama wamemchukua, afu mimi kwenye gepu la Kagoma, Kagoma ni kiungo wakati.
Kiungo wakati.
Sioni kama Yanga wana uhaba wao watu. Yupo Nungunungu, yupo Khalid Aucho. Kwa kama wanaongezea nadhani wa kimataifa sio wa ndani.
Yanga kufungiwa usajili, taarifa umeiona hii?
Nimeiona mchana wa leo, funga fungua, funga fungua, funga fungua. Imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Mimi nadhani hata Yanga washangai tena.
Aogope.
Yaani taarifa ziwashtui kabisa. Funga fungua. Wafanyakazi wa Yanga, timu ya Yanga, funga fungua imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Na hii yote inasababishwa na ufanisi, matokeo mazuri wanayoyapata. Hamna safari yenye mafanikio iliyokosa vikwazo. Ukiwa kiongozi bora lazima utapigwa mawe. Ukiwa una timu nzuri lazima utapigwa majungu. Fitina zikosi. Hizi ni fitina za mpira. By the way, ukihitaji kuandaa timu bora huwezi kuogopa hizi scenario za kufungiwa.
Kwa mantikio sio jambo la kutisha.
Sio jambo la kutisha. Yanga walihitaji kuandaa timu ya sasa. Kwa lazima huu bingwa mara tatu mfululizo walibomoa kikosi, wakajenga kikosi. Kwa unapokuwa unabomoa timu lazima haya mambo ya kupostiwa, si kufungiwa, uone ni part of your life.
Watu wa Simba wanasherekea sana, wanasema ndo nafasi ya ubingwa.
Hapana, Yanga wanalipa wanaendelea na usajili. Yaani sio kwamba wamefungiwa tu watu usajili. Walifungiwa dirisha dogo, wakalipwa wakasajili. Si ndio? So walifungiwa tena dirisha dogo. Kwa hiyo hii dirisha kubwa wamefungiwa, watalipa watasajili. Iko hivi, unasajili wachezaji sita. Watatu wabovu, watatu wazima. Unafanyaje?
Unaondoa bofu.
Unaondoa wabovu unabaki na wazima. Wale wabovu wana mikataba. Huwezi kuhofia kupostiwa, kufungiwa, eti uendelee kuvumilia vitu vibovu. Ni uongo. Unapiga chini wabovu, unaleta wapya wengine. Sita, watatu wameingia, watatu wamefeli, wale watatu wengine unapiga chini.
Kwa inakuwa sio jambo la kutisha.
Sio jambo la kutisha. Alafu saa nyingine haya madeni wameyakuta viongozi alikuwepo huenda, au ni wale walioachwa wanaumia. Shanisoma. Ni kitu cha kawaida. Hata sisi Simba tukitaka tutengeneze Simba iliyo imara, hizi scenario tusiziogope za kufungiwa, ni iwe ni part of life, kwamba mchezaji umemsajili amefanya vibaya, unamwacha unamleta mwingine, kafanya vizuri anabaki, alifanya vibaya anaondoka.
Za kufungiwa.
Ndio unatengeneza timu. Lakini ukileta wachezaji umempa mkataba wa miaka miwili, miezi sita kaonesha kiwango kibovu, umvumilia hadi miaka miwili akati anakaba nafasi ya watu ambao wangekuja kufanya vizuri, unapiga chini unaleta wengine.
Lakini mwenyekiti wenu alisema kwamba kuna wachezaji wanahitaji muda zaidi.
Sikiliza, unapoandaa timu yenye ushindani huwezi kuwa na wachezaji wa kuwavumilia.
Simba tuna wachezaji ambao wana downfall, wanashuka sio wanapanda. Yaani Simba tunasajili wachezaji wenye viwango vikubwa vilivyoshuka.
Eh? Kiaje?
Nirudie tena, Simba tunasajili wachezaji wenye viwango vikubwa vilivyoshuka. Yaani mchezaji mwenye profaili kubwa ya zamani, kiwango kimeshuka, ndo tunakuja kumsajili kwa imani kwamba tutakuza kiwango chao. Yaani Simba imekuwa kama academy ya wazee.
Kwa maana wachezaji wengi wanakuja Simba wanaonekana kwamba viwango vyao vimeshuka, zamani walikuwa vizuri.
Yaani ile ni academy ya wazee. Simba sasa hivi ni academy inaitwa Father of Academy. Academy ya wazee. Yaani tunasajili wachezaji wakubwa walioshuka, tunawaleta pale tuwakuze viwango vyao. Sasa ndo nakutana na ule usemi la wahenga, huwezi kumfundisha mbwa mzee mawindo mapya. Kwa kinachofuata ni down to down to down to die.
Umeona kitabu cha Yanga mpaka rais wa Tff anasema kwamba nao sasa Tff inabidi wafanye kama Yanga.
Yanga wana vitu vingi vya kujifunza. Kama Tff wamekubali kujifunza, ina maana Yanga wako na system nzuri, Yanga wako na uongozi bora, Yanga wako na wabunifu wengi wenye vitu vyenye faida. Ile yote ni source of income. Wana vyanzo vingi vya mapato.
Na kwenye historia mule ya kitabu inaonyesha bana nyie mmo mliitwa Queen FC.
Hii si rekodi na ni ukweli ambao uko wazi.
Anajiuliza Queen ilitokea wapi?
Kwa Malkia, timu ya Malkia. Kwa by the way, timu yangu kiukweli, for this time mashabiki tuwe wapole ili sisi mnaotupenda tusiye tukafungiwa tena. Mimi bana nishapigwa nyundo, naomba asiibuke mmongoli mwingine, mtapigwa nyundo zaidi.
Sasa ndio mnakuwa mnatengeneza timu yenu au?
Inakuwa sasa timu ya waasi. Sisi sio waasi, sisi ni wapigania uhuru wa timu. Yeah.
Mangungu anakosa lote Simba.
Mangungu hana hatia, ni katiba ndio inamnyima nguvu. Kwa before hajamlaumu Mangungu wakaisoma ile katiba walioipitisha. Katiba ya Simba inamnyima Mangungu nguvu. Sio na Mo anafanya anachojisikia, anateua anayejisikia, unajua Mo aliunda hadi bodi ya watu, timu ya watu sijui 20 ile.
Wajumbe
Wajumbe 20 alitengeneza. Wale wajumbe wanaenda kufanya kazi wapi? Wanaenda kufanya kazi Simba. Simba hii ya Mangungu. Mo anatengeneza wajumbe, anawaingiza wakafanya kazi na kina Mangungu. Kwa sababu gani? Katiba imempa nguvu ya kufanya anachokitaka. Kwa before ya kumlaumu Mangungu, wakaibadili ile katiba ambayo itakayoenda kumpa Mangungu nguvu. Mangungu akiwa ana nguvu akaishi kwenye hizi system, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kumpinga. Lakini kwa sisi ambao tunaelewa mambo, Mangungu hana hatia.
Watu wanajiuliza kabla ya Try Again kujiuzulu kuna CPA alitoka akasema Mo anadai klabu nini. CPA si mjumbe wa bodi. Sasa hivi itakuwaje? Na yeye anaonekana kabisa bado yupo Simba.
Na ni CPA yule si upande wa Mangungu mjumbe wa Mangungu yule. Kwa ina maana sio kwamba wale watu hawajui kinachoendelea au hawana nguvu ya kufanya. Kinachowanyima nguvu ni katiba. Mangungu wafanyakazi bora anao, Mangungu ni kiongozi bora, katiba inamnyima nguvu. Ukiinuka unaambia soma ibara fulani, ukiinuka soma kifungu fulani, ukitaka kuongea soma kanuni fulani, ibara fulani inasemaje.
Kaa chini.
Unaona kabisa mimi nguvu sina, unakaa chini unawasikiliza watu wanaamua wanalolitaka.
Mchakato wa mabadiliko nyinyi ndio mlianza, lakini mwisho wa siku mmeonekana kulegalega na wenzenu kila siku wana move on na walitoa kusema wamekopi kutoka kwenu wakaongezea la ligi.
Tatizo sisi Simba, mabadiliko yetu yanamfeva tajiri. Mabadiliko ya Simba yanamfeva Mo, haifevi timu. Yangekuwa yale mabadiliko yana faida kwenye timu, hakuna mtu asiyetakia mema timu yake. Ingekuwa mabadiliko yashakamilika na this time timu ingekuwa katika hiyo transformation wanaoitaka. Lakini wakikaa chini wakiangalia, wanaona mbona kuna mtu mmoja ndo anafaidika na hii transformation, na ndio maana inakuwa ngumu.
Sasa mtatengeneza timu ya kushindana na Yanga kwa muda gani? Labda nikuulize hivyo.
Kwa mimi naona ni misimu 4 hadi 5.
Hiyo yote wanachukua Yanga tu.
Watakuwa wanapokezana Azam na Yanga au na timu nyingine ambayo itakuwa bora, lakini kwa sisi kama na nimeipa hiyo misimu 4 kama tutakubali kubadili katiba. Lakini kama tutang'ang'ania katiba itakayempa tajiri ambaye anafanya vikao Instagram, tajiri hayupo Bongo. Cha kwanza, ina maana zile taarifa anatumiwa. Huu ni uhalisia, Mo hayupo. Kwa sababu angekuwa yuko Bongo angekuwa anatoa taarifa kwenye vikao. Anaitisha kikao, nyuma inakaa logo ya Simba, anaandaa production nzuri, inaenda inafanya mambo. Lakini tajiri inaonekana.